Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kongamano la biashara na wakandarasi wa kanda ya Kusini lililofanyika mkoani Mtwara.
Na programu inayoendeshwa na CRDB ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuja kuwahamasisha wafanyabiashara, wakandarasi wa ndani ya nchi kwa kuhakikishia upatikanaji wa mitaji, na nyie muende hata huko nje kwenda kufanya kazi. Mimi nataka niwatoe uoga. Nimeenda Botswana, nimeenda Zambia, nilipokuwa napata fursa kuzungumza na Watanzania wengine ni wakandarasi wako huko wanafanya kazi. Kwa hiyo kuna Mtanzania yuko Botswana, mkandarasi anafanya kazi kule Botswana. Sasa tusiishie kwenye nchi za SADC tu peke yake, twende nje ya SADC, twende nje ya bara la Afrika, na huko waliko huko tuwakute huko huko, si ndio jamani? Eh.
Awali mwakilishi wa Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Mhandisi David Jeli akawatahadharisha wakandarasi watakaokiuka sheria.
Sisi kama bodi, pamoja na kufurahia na kufarijika kwa jambo hili, tuseme kwamba tutachukua hatua kali pale ambapo itaonekana baadhi ya makandarasi wetu watafanya vitu ambavyo vitafanya hizi juhudi za benki hii kukwama au hata kukatishwa pale watakapokiuka kutimiza malengo mazuri ya products hizi.
Baadhi ya wakandarasi na wafanyabiashara wakazungumzia changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Tulikuwa tunahangaika kupata mitaji katika maeneo mbalimbali. Utendaji wetu wa kazi ulikuwa sio mzuri kwa sababu tulikuwa tunajitafutia kwa nguvu zetu sisi wenyewe, lakini tulivyoangalia uwezeshaji uliopo kwa sasa wa CRDB, tutakuwa tunafanya kazi kwa wepesi zaidi.
Tunaomba isiwe maneno tu, iwe katika utendaji, kwa kuwa wameamua na wakandarasi ni vitu ambavyo walikuwa navyo na kiu kubwa sana. Kwa mfano, wameizungumzia swala la mitambo, una uwezo kwenda kukopa mitambo. Wakandarasi wengi walikuwa wanakwama mahali hapo, wanahitaji kukopa mitambo, lakini kwa masharti ambayo yalikuwepo huko awali yalikuwa kidogo, yalikuwa na uzito uzito, lakini sasa wameamua, kuna urahisi sana katika hilo. Kwa hiyo kiujumla, huduma ya benki ya CRDB wameamua vizuri na wakandarasi wameipokea, kila mmoja ana shangwe, ana furaha na ana sura ya matumaini.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Mariam Maregesi, EATV, saa 1.